Rais wa sita ambaye anakuja hayuko kati ya hawa mnaowajua na mnaowaona.
6 days watu tuingie kwenye ulingo wa siasa tena, hata si ulingo wa siasa, tuingie debeni kwa uchaguzi mkuu. 946 days to go. Wacha niwafurahishe, kuna prophecy ambayo imetolewa na huyu mchungaji anasema hivi, mwenye atakuwa kiongozi Kenya hayuko kwa opposition.
Kama nabii, I know very well, rais wa sita ambaye anakuja hayuko kati ya hawa ambaye mnawaona. Hayuko hata kwa serikali, hayuko hata kwa upinzani. Rais wa sita. Rais wa sita hayuko hata kwa serikali. Ukitafuta rais wa sita kwa serikali, kuanzia the current president mpaka MCA, mpaka nani, mpaka waziri yote, hayuko. Rais wa sita hayuko hapo.
This is a prophecy and a message from the Lord God to the President and the government of Kenya. Mr. President, I am sorry, but you might not finish this term. Thus says the Lord. I am the Lord and God of
Unaona rais mko naye nyinyi anaitwa Ruto.
Ndio.
Yule rais unless Mungu mwenyewe. Mnanisikia? Rais Ruto unless Mungu mwenyewe atake kumtoa, si raia na si jeshi. Mtu mwenye wisdom huwezi mtoa kwa kifua.
Kweli.
Atakukoroga na wisdom, utakaa na yeye.
Kweli.
Mtu tolewa na kifua ni foolish. Wise people mfano marafiki.
Ndio.
Ukiangalia jinsi Ruto since awe vice president 2013 vile amekuja na uongozi wake totally different.
Kweli.
Walipofika 2017 mwezi wa pili ikielekea watatu, rais aliyekuwa mstaafu ambaye mstaafu akashikana na aliyekuwa opposition leader, walijaribu mbinu zote kupiga nani huyu rais aliyeko madarakani sasa ili afilisike.
Ndio. Ndio.
Na walitumia mbinu zote. Lakini you can't imagine in the cabinet ya rais.
Ndio.
Because every month kunakuwa na very strong meeting ya cabinet. Chochote walikuwa wanajadili hapo, ati rais alikuwa na Ruto alikuwa anakipokea. Yani you can't imagine, na mtu anaweza sema ni watu walikuwa wanampelekea ya pamoja na watu, lakini kipindi kile cha first term Ruto alikuwa ameweza kufix cameras State House mpaka kwenye mpoti alikuwa ameweza. Wakati Uhuru analewa analewa analala huko, ndugu ameleta watu wa mataifa wamefix cameras, na hizo kamera alihakikisha ni yeye tu analiki nazo na Itumbi. Na Itumbi hakuwa wa Ruto, Itumbi alikuwa wa Uhuru, lakini ali make sure amemnunua vizuri mpaka leo. Sasa hata wakifanya meeting, maana meeting zingine sio kama unaweza kumbuka, kuna kipindi kilifika Ruto haingizwi kwa meeting za cabinet. Huyo mtu amekula shida. Ni vile sisi tuna akili ya kusahau. Huyo mtu amepitia lola lo. Unakumbuka ikifika kipindi Matiang'i akapatiwa hata madaraka yote, hata ya kukagua kazi za serikali. Na Uhuru akasema hata mkimuona pande hiki huyo watangatanga si amtuma. Naye ndugu ndiye alipenya zaidi na anaongea na watu vizuri. Ukitaka kumaliza adui zako, weka smile kwa mdomo. Kung'ang'ana 2021 2022 kukawa hatari. Finally Alianzia kunena mambo mengi sana. Akasema huyu kitendawili tunamalizana naye asubuhi.
Ndio.
Na tutasafirisha yeye mpaka Bondo na wheelbarrow na hatajua akifika. Mnakumbuka siku ile alikuwa anaenda kupatiwa certificate? Can you remember?
Yes.
Siku ile alikuwa anaenda kupatiwa certificate Bombas.
Ndio.
Wakati kulianzia vituko, kabla afike, mama yake ndiye alitangulia. Kabla afike, mnakumbuka? Kabla afike kulikuwa hatari. Na alipofika hivi, General Ogolla, if you can know, na wale ambao wanajua historia, General Ogolla, wale walinzi walikuwa na Ruto, alijaribu kuwatoa Ruto abaki peke yake. Alitaka kupotea na Ruto. Kulikuwa kumesetiwa hatari. Naye Ruto ikawa ile gari walikuwa wanasubiri atashuka naye, akashuka na gari ndogo nyuma. Na akatembelea kwa nyasi, akaingia. Sasa General alisukia ameingia Then akaingia speed.
Ndani.
Alipoingia speed akaketi karibu. Imagine General anafaa kuwa na retired president because hayapatiana nini?
Short.
Hayapatiana sword. Anafaa kuwa karibu na retired president yule ambaye retire, lakini alikuja Bomas. Na alipokuja alijaribu vile itasuiliwa hii certificate. Na kama unaweza kumbuka, walitoka nje kidogo na kina Elmanda. Ngapi unajua Elmanda? Anaitwa Elmanda ama anaitwa nani? Huyu senator wa
Lekina Olekima.
Eh?
Lekina Olekima.
Olekina. Senator wa Kajiado.
Ndio.
Kajiado ama Narok? Kajiado. Walitoka nje wakiwa nao kina Ogolla nani nani hapo nje. Walidiscuss. Na ilikuwa leteni furugu. Na if you can remember, wakati ule tu na nini walikuwa wanaenda kusoma. Akaanzia kusoma ni nino, alianzia na ule alikuwa wa mwisho. Akakuja, akakuja, akakuja na akalete wote akina Jakoya wote. Na ule alikuwa mhubiri pia akakuja. Kabla afike kwa Agwambo kulitokea furugu.
Ndio.
No, Olekina aliinua ile fimbo. I don't know whether you remember things.
Yes.
Na General Ogolla akawa amepita.
Ndio.
Ili unajua yule akipita hivi jeshi yote imepita. Walikuwa na jambo fulani wakamate, hata kama ni huyu Chebukati leti watoke naye na kila kitu. Yaani isemekane imefurugika kwa sababu wale walikuwa wamejikata kwenye ile IEBC, wale watatu.
Ndio.
Wale wanne wale walitoka nje na wakaenda kwa nyasi wakaanzia kutangaza matangazo yao.
Ndio.
Na wakasema Agwambo ameshinda. Then akabaki General, I mean, Chebukati na huyu ambaye ameretire juzi, huyu ambaye ameresign.
Chebukati
Walibaki wakiwa viongozi. Sasa alikuwa anataka apite na hawa na jeshi wapite nao ndio waende walalishe yale matangazo. So Ruto anaangalia. Haleluya.
Amen.
Ndio wale watu wa Ruto walikuja wakazuia wale, huyo anaitwa ni
Lekina.
Elekina akachukua fimbo. Kama unaweza kumbuka ilivunjika. Na hiyo fimbo ya Masai ivunjikagi. Alikonga mtu mmoja wa Ruto. Sasa naye akakinga hivi, ikawa iko nusu, ikavunjika. Ikaanguka, akabaki na kanusu. Ndio walikuja wakasukumwa. Naye Ruto alikuwa ameunda timu, wakawasukuma.
Ndio.
Sijui kama unaweza kumbuka, kuna jamaa aliongea hapo ndani akasema hata General Ogolla uko hapa. Kama unaweza kumbuka. Ikatolewa hivyo hivyo, wakaanzia vituko. Wote walishikana hiyo timu na akina Sabina Chege, watu wengi wale walikuwa wameungana hivyo. Then Chebukati akazuiliwa.
Ndio.
Kuna polisi walisimama hivi, akasoma akamaliza, akapatia Ruto, ni hivyo. So finally wakati Ruto alitoka nje akasema kwa vyombo vya habari akasema, leave General Ogolla alone. I will know how to do. Na ule rais, huyu rais nimekuambia, huyu rais munaye. Acha watu tu wasurudi.
Na mimi ningeuliza taifa la Kenya, ni nafasi ya kuombea huyu rais.
Ndio.
Sababu ndugu amekubalika kwa mataifa tajiri. Ndio waone Kenya hatuna shida, wakuja watusaidie huku. Tuundiwe mabarabara na mabwao. Hiyo vitu nataka sana. Mabarabara yote kila mahali.
Amen.
Kila street barabara zitengenezwe na mabwao siwekwe samaji.
Amen.
Hiyo ikawekwa kila county. Ikawa na mbwao 3 ama 5.
Amen.
Na barabara zote zikaundwa. Hata Ruto akakuja kuondoka.
Ndio.
Hiyo sina shida tena.
Amen.
Sababu tutalima na tutasafirisha mazao.
Ndio.
Alafu Mungu amtumie kutengeneza viwanja vingi vya ndege.
Yes.
Ili mazao mengi ya kujiwa na ndege za kutoka mbali karibu na sisi.
Amen.
Si mtu aseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na simpigi ndebe, si hakuna kitu chake. Lakini mimi nawaeleza kweli.
Ndio.
Huyu huwezi mlinganisha na marais wengi wamepita mbele yake. Kuna mambo inafanyika. Ni vile ukipenda mtu unampenda tu, hata akijisusulia unampenda tu, na ukichukia mtu hata aoshwe na maziwa utamchukia tu.
Kweli.
Hivyo ndivyo ilivyo. Tuombeeni rais aliyeko.
Amen.
Tuombeeni rais wetu, Mungu ampe afya.
Amen.
Mungu ampe maisha, Mungu amlinde.
Amen.
Aongoze taifa letu.
Amen.
Okay, mtazamaji, karibu tena na tuendelee kwa uchambuzi wetu wa siku ya leo. Na iwapo wewe ni mgeni tu kukutana na hii sura kwa mara yako na ya kwanza, ningeomba tu uweze kulike, uweze kusubscribe na uweze kucomment. The reaction is that bad prophecy imeweza kutolewa, na hii prophecy ambayo wachungaji wametoa is goes against William Samoei Ruto. Wanasema ya kwamba comes in 2027 William Ruto will not, cannot, will never get election or win this election comes in 2027. Na kuna prophecy ambayo mchungaji mmoja amezungumza akasema ya kwamba mwenye atapita comes in 2027 ni mtu ambaye watu hawajaweza kumtarajia, ni mtu ambaye hayuko kwa upinzani na hayuko kwa serikali. Yani it seems like atajitokeza tu na atakuwa kiongozi wa Kenya. Mtu anaweza niuliza bado miezi ama siku ngapi ama miezi ni mingapi? Miezi zimebaki miezi 17 tu, then tuingie kwa ulingo. Masiku zimebaki 490 days, 490, then tuingie kwa uchaguzi mkuu. So those 490 zinapaswa zinamsukuma sana William Samoei Ruto ahakikishe ya kwamba ashatengeneza mambo yake na watu. Na utakubaliana nami ninaposema ya kwamba to be sincere, ground imemkataa. Na ndiposa utaona kwamba mikutano zake mingi ambazo anaenda amekuwa affected mentally, kwa sababu hajui ni nini atakiweza kukisema ama ni jambo lipi ambalo yapaswa alitekeleze kwa wananchi ama wale wasikilizaji wake. Na ndiposa amekuwa mtu wa kutamka maneno ya matusi na maneno ambayo, okay, in short, ashajua ya kwamba ground imemkataa. Na hizi days ambazo zimebaki 490 days, yapaswa akuwe amehakikisha kwamba atapata 50 plus 1. Those 50 plus 1, percentage kubwa ya wapiga kura inatoka kule Mount Kenya. And sai as we are talking, Mount Kenya huenda ikampa kitu kama tuseme 10% ndiye anaweza toa huko. Na uliona jana ikiwa inasemekana ya kwamba watu ambao wamejiandikisha tu kama wapiga kura hadi saizi ni almost 7 million. Nataka uanze kuimagine 7 million hadi saizi na bado siku 490, of which bado watu wanazidi kujiregister as a voter. So hesabu tu za haraka mtazamaji, Je, William Samoei Ruto ataweza kuwin? Huyu John, Pastor John ama Prophet John amesema wazi ya kwamba nothing will happen to William Ruto to become a president. Pastor Ezekiel pia ameweza, okay, this is a collection of videos and a collection of prophecy ambayo imetolewa. Pastor Ezekiel amesema kwamba Kenya, they will vote, they will do everything to make sure William Ruto ameenda nyumbani. Then leo mihemko, kwa hakika huyu mtu ambaye ananyima William Ruto usingizi si mwingine bali ni Edwin Sifuna. Edwin Sifuna, by the way, huwa anawaambia each and every time, don't underrate that guy, because this guy ni mtu mwingine, yani ako na ile, naweza semaje, ujasiri fulani ambayo hujaionekana. Na nimeweza kufuatilia the background of Edwin Sifuna. Ukiangalia ndani, mpwa wa Edwin Sifuna alimsumbua sana president aliyeng'atuliwa kwenye uongozi, sio mwingine bali ni Moi, na alihakikisha ya kwamba Moi ameenda nyumbani, na hicho kikundi kilikuwa cha watu sita, na huyu huyu James Orengo, he was among of those team. So James Orengo with Edwin Sifuna ni watu ambao naweza sema don't underrate them, because they have all plan and good strategic to make sure William Ruto will not win this votes comes 2027. Before I proceed with my reaction, I want to request you to support me on this channel by watching my video until the end, subscribing, comment, even like on the video. Because sometimes you always watch my video, but you forget to subscribe, to like, and to comment, so that you can be my member and this team or this family can grow day and night. Please subscribe, like, and comment. So guys, 2027, who will be the sixth president of Kenya? Thank you for watching me. Yours, MIKEANN'S Commentary.